Sasa baba la baba. Bwana, ni sauti ya Mfalme Msati tena kwa mara nyingine tena katika bonge la burudani safi kabisa, mashine bomba wanaita Muskuran Ki Wajah Tum Ho. Bwana, wewe ndio sababu ya tabasamu langu. Bwana, leo tunaanzia kule kule tulipotoka. Unakumbuka tarehe 5 tuliachia bonge la mashine wanaita Gur Se Mita Ishq. Na ilikuwa inamaanisha kwamba kumtafuta mpenzi. Picha hiyo ilichezwa katika milima ya Uttarakhand iliyoko pembezoni mwa mto ambao wanauita Gangajal, mto ambao maji yake hutumika katika ibada na vitu vingine mbalimbali.
में busy कि तुम
Leo tunasimama hapa na mashine bomba kabisa hii hapa sasa wanaita Muskuran, iliyochezewa katika milima ya Uttarakhand karibu kabisa na mto huo ambao wanauita Gangajal.
अपनी
Bwana, leo tunaanzia hapa mwanzoni kabisa mapicha, tunamuona mama.
तो
Mama anasema leo nina kesi mbili alafu ni za muhimu sana. Kesi ya kwanza ni kuhusu binti yangu mkubwa.
जानती
Kazi yake kubwa hasa ni ya NGO, lakini nishamwambia mara kadhaa kwamba atafute mchumba. Amejitahidi akiwa na mwenzake wametengeneza profile kwa ajili ya kutafuta wanaume, lakini wapi mpaka dakika hii ya leo. Kesi yangu ya pili, nilituma pesa kwa ajili ya kuletewa bidhaa za dukani kwangu, lakini huu ni mwezi wa 3 sijapata mrejesho wa aina yoyote. Sasa sijaelewa umenisahau au ni una mpango gani na mimi?
अब ये लो सुबह
Sasa leo nimekupa chakula ule mapema, najua una njaa, lakini naomba siku ya leo nipate majibu.
सब
Vipi bidhaa zangu nazipata salama? Na vipi kuhusu binti yangu, anapata mchumba au nini kinachoendelea?
उसके तक वापस तो ये सरकारी दफ्तर
Kwa hiyo basi nimekuomba wewe na kushtakia wewe ukiwa kama serikali yangu ya maisha yangu pamoja na uzima wangu pia.
तो
Haya, dakika zile zile wakati mama anafanya ibada, majibu yanakuja pale pale.
Nainital में
Anasema nimeshatoa oda hii takriban miezi 3 sijaletewa chochote. Leo naona gari inashuka hapa nje. Subiri.
आज तो मैं अब
Leo sitomwacha mtu salama.
तू यहाँ कहाँ डब्बे से
Sasa wewe unasubiri kitu, unapanga vitu taratibu wewe. Hii oda ilikuwa ije miezi 3 iliyopita, kama tutauawa na huyu Mohamed. Fanya haraka haraka tupaki tuondoke.
जल्दी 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 जल्दी।
Fanya haraka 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 haraka. Fanya haraka haraka wewe. Fanya haraka haraka. Ghafla akasikia tu. Eh bwana. Ngashafika mama.
चलो बाहर जल्दी।
Njoni nje haraka.
Uttarakhand की आज
Jamani, nazungumza nikiwa milima ya Uttarakhand na hawa wanaowaona hawa ni wafanyabiashara tena ni masupplier wa kampuni ya Kaveri.
दो
Nimetoa takribani oda miezi 3, nimelipa 15,000 rupia lakini sijapewa mzigo wangu. Basi samahani, tunaomba tuondoke.
कार में हमारा दिमाग खाती रहती।
Tumeleta si bidhaa. Kaambia afu funga mdomo wako. Mimi nazungumza na wewe ambaye alikuwa akinifokea kila siku. Afu wewe.
आंगन के
Nitakuruhusu uondoke lakini hii gari hamtaondoka nayo.
और ये धमकी है
Huyu ananitishia mimi kila siku, namwambia vipi kuhusu oda yangu, ananitishia mimi kweli? Anageuka anashangaa binti yake huyu naye anasepa. Ah, huyu vipi tena huyu?
कथा।
We Katare!
भाई जल्दी।
Kaka, hatuna muda wa kusubiri, tuchukue gari tuondoke.
अरे
Sasa wewe unaenda wapi wewe tena? Hey, huku naye gari imesepa. Nye! Subirini eti. Ase.
लेके रहूं
Anasema hawa dawa ni ndogo, subiri. Narudi huko upande wa pili ndani sasa mzee baba.
रोज रोज के ड्रामे।
Sasa mama anaambia hebu acha drama zako za kijinga kijinga hapo. Sawa?
Mom, समझोगी इसे?
Mam. Hivi mbona kwa sio muelewa? Hivi una habari humu ndani unaishi na mtoto kike mrembo superstar? Kesho tu utaanza kuona hapa wanakuja waandishi wa habari wanataka kunipiga picha. Unajua watakuwa wananiambiaje? Na mimi nitawajibu nini? Jamani jamani, msinipige picha, msinipige picha. Oh jamani, selfie na mimi hapana hapana. Naomba tafadhali jamani, mashabiki wangu najua nawapenda lakini nisikite. Pumbavu. Mkuja hapa.
Fans है ना
Mashabiki zako wako huko juu. Muombe Mungu akupe mume.
और
Unang'ang'ana masuala ya kamera selfie kitu gani? Wewe una akili wewe?
Mom यार,
Mama lakini nini? Lakini nini?
Mom
Mom mom mom mom kila saa mom tu.
जाना
Mama yako mimi kila siku nashinda njaa hapa. Naomba kila panapokucha kwa ajili yako. Lakini mama, mimi kabla ya kuolewa nataka niwe superstar bana.
इसके लिए
Tena ukiwa superstar mwanaume yote unayemtaka unampata.
था उमर
Tena mimi nitakuwa naitwa kabisa jina langu kabisa. Wewe bwana wewe umenichosha sasa.
कर बोला था कथा से
Na ndio maana namwambia dada yako kila siku kataa.
बात करना।
Hama kazi yake anayofanya kila siku atulie. Yeye anang'ang'ana tu kila siku anang'ang'ana. Mwisho wa siku unaona sasa umri unaenda, mwanaume hakuna mambo gani sasa? Subiri kwanza. Binti kaenda kuchungulia nje.
ताजा खबर।
Akaambia kwanza kabla ya yote mama, kuna kitu kimoja nataka nikufundishe.
अरे माँ, ये तो अब होना ही था ना।
Lakini mama, hivi umechungulia dirishani ukaona hali ya hewa jinsi ilivyo? Imetulia tuli.
आने वाले
Kwa hiyo ukiona hali ya hewa imetulia kama ile pale, hivyo ndivyo jinsi ilivyo moyo wa binadamu unavyotulia.
ये मुश्किल।
Na imani tu siku ikifika Mwenyezi Mungu akijalia, nitakuja kumpata yule ninayemtaka. Tunarudi huku sasa katika milima ya Uttarakhand. Binti yuko na tuktuku mzee baba.
Mdogo mdogo tu pepo ukiwa anampuliza na sijui wapi anapoelekea. Lakini mtoto akamwambia taratibu basi dada, usiendeshe kwa kasi, mimi naogopa eti.
कथा दीदी मिल जाएगी ना?
Dada kataa, tutampata mama yangu kweli? Binti amechukua tuktuku, anawaambia watu pisheni. Sasa wewe unaelekea wapi huko? Jamani sogeni. Ala.
ये तो एक पुकार है।
Jamani huyu ndio msichana anafanya kazi NGO.
की जा
Mbona anakwenda spidi kiasi hicho? Jamani kimbunga eti. Nani tena huyu? Pisheni eti. Pisheni. Huyu hapa binti wanamuita Kataa. Ni miongoni mwa watumishi wa umma wanafanya kazi NGO. NGO ni shirika ambalo linaendeshwa na wakina mama. Ingilikuwa ni kwetu huku Afrika tungesema ni dawati la wanawake ambao waga wanadili sana na mambo ya wanawake. Wakati wanasepa akamwona kuwa mwoga, lakini kwa sababu gani?
बात
Kuna nyimbo wanazikumbuka, kama hebu niimbie.
Twinkle little star, how I wonder what you are.
डर को दे दो
Baada ya hapo bibi naye akampokea akamwambia, siku zote hautakiwi kuwa mwoga, ya kubidi uwe yaani uwe kama nani?
diamond
Anasema natakiwa kuwa ni mtu mwenye nguvu kama vile damu. Kama lakini tutampata mama kweli? Binti ana kesi ya kumtafuta mamake na huyu binti anasema lazima tutampata, usiwe na hofu.
मजबूत हमारी देंगे।
Tukimwamini Mungu tutampata mama yako bila mashaka. Ambaye basi sawa, nisaidie kuambia tuapishe njia.
चलो
Twende. Mtoto akaanza kupiga makelele, jamani pisheni pisheni. Moja kwa moja mpaka hapa. Wakaingia katika hekalu hili kwa ajili ya kwenda kumuuliza kwanza Mungu wao njia wanaoitumia kwa ajili ya kumtafuta bibie huyu itakuwa sahihi.
इस औरत को देखा ठहरी।
Jamani, yetu tumemwona huyu? Anaambia hapana. Binti anakata tamaa, ikabidi arudi hapa.
आप तो इस दुनिया की सबसे बड़ी
Anaambia wewe ndio mtu wa pekee, yani wewe ndio Mungu wa pekee wa kuwasaidia matatizo ya watu wote katika hii dunia. Lakini mbona mtafuta Joti simuoni?
गई
Jamani, mmemwona huyu mtu? Alileta kesi yake NGO lakini kapotea ghafla.
मेला की भीड़ इकट्ठी।
Anaambia tumeshaangalia kila mahala lakini hatujamuona, kumpata ni ngumu.
ये सब लोग, क्योंकि इसमें ईश्वर से मिलाने की शक्ति है।
Lakini ghafla mzee mmoja akasema kama umeshamtafuta kila mahali umeshamkosa, basi huwezi mpata tena huyo.
ईश्वर से
Mtoto anamwambia usikose, binti anamwambia mtoto usikose tumaini.
हमें
Kumkosa mama yako kwa muda huu sio sababu zote. Kama msubiri kwanza dada. Kabidi arudi. Mtoto aliangalia macho ya Mungu wake.
क्या हुआ?
Anambia kuna shida gani Piu?
आंखों में तो मम्मी नहीं दिख
Anasema nayaangalia macho. Mama yangu aliwahi kuniambia nikimkosa niende nikamwangalie Akome.
के NGO office के
Alisema akienda NGO office akikosa kusaidiwa basi ataelekea Akome. Sasa Akome ni mto ambao unaungana na mto ambao wanauita Ganga Jal ambao unapita pembezoni kabisa katika milima ambao wanaita Uttarakandi.
Nainital तालाब को
Sasa mtoto anasema kwamba mama yake aliaga kwamba anakwenda katika ofisi za NGO, lakini akikosa msaada ataelekea Akome. Akome ni macho. Huu mto waliupa jina la Akome, yani macho. Na huko ndiko alikoelekea binti. Mtoto kike aliona sasa hakuna sababu tena ya kuendelea kusubiri. Baada ya kupewa taarifa na mtoto, akanyosha moja kwa moja kuja mpaka huku. Alipofika akamwona Joti. Joti pale pale akazama kwenye maji. Sijui ana kesi gani huyu binti, na kama amefika NGO na ameshindwa kusaidiwa, ina maana kesi zake zitakuwa zinahusu mambo ya kike zaidi. Binti ambaye wanamuita Katana alizama kwenye maji kwa ajili ya kwenda kutoa msaada zaidi. Sasa bwana mmoja anasema huyu binti amezama huku. Juzi juzi tu hapa kuna mtu kapoteza maisha. Kwa nini binti ameingia kwenye maji? Jamani jamani, msaidieni tu yule. Mtoto naye anapiga, jamani acheni niende kwa mama yangu eti. Mtoto kike mbona anamuita Kataa, ikabidi azame ndani. Wanadai kwamba huku ndani kuna majani yapo. Yale majani yakikukamata huwezi kunyofoka wala kwenda mahala popote. Na ukiwa hauna uzoefu wa kuogelea, yale majani yatakubana, mwisho wa siku utapoteza maisha. Kuna mtu alikufa juzi juzi tu hapa baada ya kuweza kuzama kule, alishindwa kutoka. Hadithi inavyohadithiwa.
डूब कर मरा।
Huyu anasema juzi tu mtu kafa huku kupitia yale majani yaliyoko chini ya maji. Sasa huyu tena kwa nini anaenda huko lakini?
तालाब के नीचे तो बेलों का जाल।
Jamani, huko anakuelekea ndiko mahali aliko yale majani, atakwenda kufa tu binti.
Ukisikia shughuli ndio iko hapo mzee baba. Binti kazama kwenye yale majani mzee. Jamani unaona sasa? Mbona hatokezi mtu? Niliwaambia atakufa huyu, si mnaona sasa? Binti kaanza kupambana yale majani mzee. Pambana pambana kweli. Kumbe binti ambaye anamuita Joti naye ameshabana na yale majani muda mrefu sana. Mtoto kike ambaye anamuita Kataa kapambana vya kutosha mzee baba, kanyofoka kwenye yale majani. I say. Ukisikia shughuli ndio iko hapa mzee. Ni bonge la burudani safi kabisa, wanaita Muskuran Ki Wajah Tum Ho. Wewe ndo sababu ya tabasamu. Kuja kwako ndo sababu ya tabasamu langu. Shughuli iko hapa mzee. Binti ambaye anamuita Kataa alijitahidi, mwisho wa siku akamnyofoa binti ambaye anamuita Joti. Watu wote walioko pale wakashangaa. Mtoto kike ana uwezo wa kuogelea sana.
Naina Devi मैया।
Basi ilibidi waweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani binti ametolewa akiwa salama.
अरे बहादुर लड़की है, के लिए
Lakini binti ana nguvu. Hebu mpigeni makofi tafadhali.
अरे बहादुर लड़की है, बचा के लिया।
Jamani mpigeni makofi atakamsaidia huyu. Binti ambaye wanamuita Pihu alifurahi sana kuona mama yake amesaidiwa.
कि ये कथा।
Sasa Kataa anamwambia mtoto, hivi ndivyo jinsi Kataa anavyofanyaga. Hebu nipe 5.
चलो अभी तुम नर्स दीदी के साथ थोड़ी देर बाहर खेलो ना।
Aamba sasa cha kufanya, hebu ondoka na dada Nesi mwende nje uende kacheze, mimi na mazungumzo kidogo na mama yako. Akaambia sawa. Baada ya kuondoka sasa ikabidi Kataa muulize mgonjwa.
उम्मीद करो कि
Akaambia siku zote unapokuwa jasiri, haijalishi ujasiri wako unaotumia katika sehemu gani.
नहीं कर पाई।
Na mpaka inapofikia hatua ya kuzama katika maji lazima kuna jambo zito limekukumba.
में
Nikiwa kama mfanyakazi wa NGO, kazi yangu ni kutetea maisha ya watoto wa kike ambao wanakumbwa na majanga mazito. Unaweza ukanipa sababu kwa nini umedumbukia kwenye maji?
6 साल की बेटी,
Anasema mimi ni mama wa mtoto wa miaka 4. Nimeishi na mwanaume takriban miaka 4 pasipo ndoa.
उसके प्यार पर इतना भरोसा
Mapenzi ambayo nilimuonyesha na akanipa uaminifu wa kutosha.
रह रही थी लिविंग में,
Lakini mwisho wa siku anakuja kuniacha mimi ghafla pasipo tu kuwa na taarifa yoyote.
लेकिन
Lakini
आज वो मुझे और हमारी बेटी को छोड़कर किसी और से शादी कर रहा है।
leo ananiacha mimi pamoja na mtoto wangu, alafu anakwenda kumwoa mwanamke mwingine kweli? Bwana, shughuli iko hapa mzee baba. Ehe. Anasema hebu niambie kama ni mimi ningefanya nini labda.
Pihu काफी नहीं है,
Lakini ghafla mama binti alimuuliza, kwa hiyo Pihu hana umuhimu sana kwako?
होता जानती हूँ
Anaambia nataka nikuulize swali. Umewahi kuolewa? Umeshawahi kuwa na mahusiano? Kaambia habari ya mahusiano, habari ya koloni bado.
एक नहीं
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Usijali sana kuhusu mwanaume, jali kuhusu mwanao.
दोनों बहनों की।
Anaambia sasa kuna kitu kimoja. Wewe na dada yako wote bado hamjapata mchumba. Lakini siku ukipata mchumba utajua maumivu ya mapenzi ni kitu gani. Mwanaume amenizalisha mimi, nimekaa naye miaka 4 na mtoto wangu pasipo ndoa. Leo anakuja kuniacha na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Unadhani kama ni wewe ungevumilia?
इस दुनिया में कौन लाया?
Mzee mzima anasema, binti anamwambia kwamba katika hii dunia nani atakayekufanya wewe uwe na amani kama mtoto wako? Naomba tafadhali usimfikirie sana huyo mtu anayefanya hayo yote.
उसने खराब की, उसने होने
Ukiharibu maisha yako, kaa ukijua kabisa kwamba hakuna mtu wa kurekebisha maisha yako zaidi ya Mungu wako pekee.
के नाम
Wewe unachotaka kufanya kwa sasa, ni kumsujudia Mwenyezi Mungu peke yake na sio kitu kingine.
आने तो वो भी अपनी माँ के नाम
Achana masuala mengine yote ambayo yanajitokeza, lakini kwa sasa deal kwanza na Mungu wako. Unaweza ukaniambia mwanaume anaitwa nani?
Mukesh.
Anaitwa Mukesh. Oh. Akamnyanyua Joti akamwambia picha yake ndo hii hapa. Bwana, kumbuka hii ni episode ya kwanza. Nikukaribisha katika episode ya pili tujue kipi ambacho kitakachofuata. Binti atachukua maamuzi gani? Ngoja tuone. Episode ya pili hii hapa inafuata, hebu twende sambamba.